Mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, ilikuwa ni majira ya saa 8 mchana huko eneo la Tiuka, Dodoma mjini hapa. Askari wetu wawili wa doria ya pikipiki walikuwa wakiendelea na doria katika maeneo hayo, lakini mida hiyo walifanikiwa kumkamata mwananchi mmoja akiwa anaendesha pikipiki bila leseni, helmet na pia akiwa amebeba mkaa unaodhaniwa kwamba ni gunia tatu. Mwananchi huyu alipewa maelekezo waongozane kwenda kituo cha polisi, makosa hayo yaweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini yeye alikataa kwenda kituoni akisema kwamba ni mpaka ndugu zake waje. Hivyo alipata fursa ya kuwapigia ndugu zake simu, nao walikuja wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki ambazo inadaiwa ni zaidi ya tatu, lakini kila pikipiki ilikuwa na zaidi ya abiria wawili. Lakini baada ya kufika eneo la tukio au ndugu wa huyu aliokamatwa na pikipiki waliwalazimisha wale askari kumwachia ndugu yao, lakini pia wakihitaji kupewa ufunguo au switch ya pikipiki hiyo ili waweze kuendelea na safari yao kwa maana ya kurudi nyumbani. Lakini askari hao waliwaambia hao wananchi kwamba amekamatwa kwa makosa aliyoyatenda na lazima jambo hilo lishughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Katika mazingira hayo sasa, baadhi ya hao wanandugu ambao walikuja eneo la tukio wakiwa na fimbo, walianza kumshambulia askari mmoja wakimlazimisha kutoa ufunguo au switch ya hiyo pikipiki. Jambo hili lilimlazimu askari mmoja kati ya hao wawili kufyatua risasi moja hewani. Baadhi waliweza kutawanyika, lakini mmoja ambaye alikuwa na hiyo fimbo aliendelea kumshambulia huyo askari, na askari wakati anarudi nyuma sasa aliweza kuanguka kwa sababu nyuma yake kulikuwa na jiwe, alianguka, lakini bado aliendelea kumshambulia kwa lengo lile lile la kuhitaji kumnyang'anya hiyo ufunguo. Katika mazingira hayo sasa, huyu askari baada ya kuwa amefyatua risasi moja na bado anaona huyu anaendelea kumshambulia, na yeye alifyatua risasi ambayo ilimpata huyu mwanga katika mguu wake wa kushoto eneo la paja na kwenye ugoko. Kutokana na hali hiyo, huyu mwanga alikimbizwa katika hospitali ya serikali, tunasema General Hospital hapa Dodoma kwa ajili ya matibabu, lakini alifariki dunia kabla hata hajafika huko hospitali. Taarifa ya tukio hili ilifika polisi, nasi tulianza uchunguzi kwa kufungua kesi na kisha kuwashikilia hao askari, lakini pia uchunguzi mwingine unaendelea kwa maana ya kukusanya ushahidi wote unaoelezea mazingira ya tukio jinsi yalivyokuwa, na kuona ni nini kilichopelekea jambo hili kuwepo au kufanyika. Hivi ninavyoongea bado hawa askari wanaendelea kushikiliwa na mwisho wa siku hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa. Lakini hivi ninavyoongea pia mwili wa marehemu bado uko katika hospitali hiyo ya General Hospital Dodoma.
Ndugu wa marehemu wanadai kwamba ndugu yao hakuhusika na hakuwa na silaha ya aina yoyote ambayo ilikuwa aidha inaashiria athari kwa polisi ambao wanatuhumiwa kuhusika na tukio hilo. Kweli halisi uko wapi, kamanda?
Jeshi la polisi linafanya uchunguzi yakinifu kuhusiana na tukio hili. Hapa kuna pande mbili. Kuna upande wa ndugu wa marehemu ambao walikuja sasa eneo la tukio, Lakini pia kuna hata yule aliokamatwa na pikipiki, lakini pia kuna watu wengine baki ambao waliweza kushuhudia tukio, lakini pia na upande wa tatu ni wa askari ambao nao wanaeleza hayo. Sasa kupitia huo uchunguzi ninaoueleza ndio utakaobainisha ukweli wa jambo hili. Ndio maana nasema sisi jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi kuona mazingira yote yanayozunguka tukio hili kutendeka. Kuanzia ile jana, ndugu wa marehemu kwa kushirikiana na polisi, kwanza tumekuwa kwa pamoja kutaka kufahamu ukweli wa jambo hili, lakini kwa sababu tayari tukio limeshatendeka na pia ni haki ya marehemu kusitiriwa kwa wakati na katika hali ambayo anastahili kusitiriwa. Kwa hiyo tulihusisha wanandugu waweze kuhiari kupokea mwili kwa taratibu hizo za mazishi. Wakati huo huo nasi jeshi la polisi tukiendelea kukamilisha uchunguzi wa jambo hili kwa lengo kwamba haki iweze kupatikana. Lengo lake haki iweze kupatikana. Kama askari alitumia nguvu inayozidi kiasi katika tukio hili, basi nalo hilo liweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nimeeleza pia kwamba hata askari wetu tumeendelea kuwashikilia. Jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria limepewa mamlaka ya kubeba silaha. Silaha hizi lengo lake ni kutoa huduma kwa wananchi katika jitihada za kuhakikishia amani, utulivu na usalama. Lakini pia kwa upande mwingine silaha hizi zitumike kumlinda yule anayebeba silaha, lakini ni ulinzi pia kwa silaha nyingine inayokuwepo katika kwa wakati huo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tusiwe na, kwa wananchi ni kwamba wasiwe na hulka ile ya mwananchi akikamatwa na polisi ambaye tayari wanamuona amebeba silaha lakini yuko kwenye uniform, kutaka kujichukulia sheria mikononi kwa kumpokonya huyo mtuhumiwa. Katika mazingira hayo na hasa yale yanayoambatana na mashambulizi kama hivi tunavyoliongelea tukio hili, kwa kufanya hivyo wanakwenda kinyume na sheria za nchi, lakini pia inahatarisha usalama wa maisha kama tukio hili lilivyotokea.